Tunaendelea kusonga mbele ya tunaendelea kusonga mbele, tunaendelea kujifunza. So tutaenda kujifunza hii lead, hii song ambayo imeimba hapa, hii ala ambayo imelia. Ni kitu rahisi tu, ni kitu simple kabisa. Ya, tutajifunza tukielewe. So mshiko wetu uko hapa kwenye C shape, C shape ya. Kwa hiyo tutafanya kitu cha namna ni C shape, tunashika C shape kawaida kabisa, napiga dun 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 dun. Sawa. Inalia hivi. Dun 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 dun. Sawa. Kwa hapa unakuja unavuta hizi ambaye ni namba 1 kwa namba 3. Hii ni octave ya 1 by 3, kwa hiyo unaivuta sawa. Kwa hiyo unashika tu C shape. Sawa. Sawa, kwa sawa. Ndo nyuzi ambazo zinatakiwa zilie kwenye step ya kwanza. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hapa mahali umeanzia, mahali hiki kidole kinaishia kwenye flat ya 4, 1 2 3 4, ndo mahali unakuja kuanzia hiki kidole cha hapa. Hiki kidole hiki ndo kinakuja kuanzia hapa, kinashika uzi wa namba 3. Alafu pia hapo unaacha space mbili, nani flat mbili ambazo zinakuwa hazijashikwa, unakuja mpaka huku ya 4 tena. Kwa hiyo unaanza kwa ni rahisi sana. Kwa sawa. Sawa. Alafu nakuja kushika hapa C sharp. Chromatic scale. Uzi wa namba 1 tu unapiga kwenye fleti tatu, fleti ya kwanza, ya pili na la tatu. Chromatic scale. Kwa sawa. Hapa unashika tu C shape kawaida. Sawa. Sawa, ni rahisi sana. Sawa. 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 Step ya pili, step ya kwanza, sawa. Sawa. Sawa.
Na namba mbili. Sawa. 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 Yaani ni rahisi sana, rahisi sana. Kitu ambacho kinatakiwa ni wewe tu kuweka sikio lako active na hichi ambacho unakisikia. Hicho ndo inakuwaga point ya kwanza. Penda sana kusikiliza kabla kuanza rehearsal. Kwa hiyo sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Ikae kwenye akili, ikae kwenye masikio. Sawa. Alafu unashika tu C sharp kawaida. Sawa. So ni rahisi, ni rahisi kabisa, ni rahisi haswa. Kwa hiyo yani ni rahisi kabisa, unacheza tu na mishiko C shape, unakuja mpaka kwenye E shape, unakuja tena kwenye C shape, alafu unakuja tena kwenye E shape. Yaani ni kwa ndani ya hizo ile hiyo tu mishiko mitatu, wala hakunaga mahali popote ambapo utaweza ukakimbia. Sawa. Yaani ni rahisi sana, rahisi sana, rahisi sana. Sijui kwa nini, yaani sijui kwa nini kuna watu wanakuwa hawanielewi. Yaani ni rahisi sana.
Ni rahisi, ni rahisi. Ni rahisi sana wala yani ni rahisi. So Mungu akubariki, pambana na zoezi, komaa, usikubali kushindwa kabisa. Usikubali kushindwa. Mungu akubariki, tuko pamoja. Mungu akubariki mno.